Refresh.
Vipi kuhusu kikosi kazi?
Hilo staki kujua.
Nahamia weusi, minamia weusi, nahamia weusi.
Alright, so on the other side tupo na P Mawenge, PMC, na amepita leo kwenye Refresh. So ana kazi yake mpya, ngoma inaitwa Nahamia Weusi. Mind you, P Mawenge anatokea Kikosi Kazi, watu ambao wamekuwa hawaelewani kabisa na Weusi. Of course tumeshuhudia back and forth za hapa na pale, diss track za hapa na pale kati ya Kikosi Kazi pamoja na Weusi. Sasa umeachia kazi inaitwa Nahamia Weusi. Imetengeneza taswira kwa watu kwamba pengine ni kwa sababu Kikosi Kazi wao hawafanyi vizuri kwenye muziki na muziki wao labda wanafanya kishikaji sana, ndio maana hawafiki mbali.
Hapana, sisi nadhani sijajua kama kuna kundi linafanya hip hop, linafanya rap vizuri kutuzidi sisi. Bado naamini sisi tunafanya vizuri sana, na uvivu, uzembe na hiyo kuchukulia vitu poa wakati mwingine inatucheleweshea vitu, lakini haimaanishi kwamba tunakuwa wabovu kuliko wengine. Bado tuko vizuri sana, naamini hivyo. Yeah.
Kikosi Kazi wavivu sana.
Hamna, sio wavivu. Unajua kuchukulia vitu poa, Sometimes watu katafsiri lakini ni uvivu. Kuchukulia vitu poa ni uvivu pia. Kwa sababu unaweza kumhitaji mtu studio ili mrekodi kazi, alafu akasema atapatikana baada ya siku 3. Lakini ukimwambia wewe njoo zetu hapo kuna mitungi tupige, akaja baada ya masaa mawili. Masaa mawili. Kwa hiyo hiyo ni kuchukulia poa. Sasa sisi tuiteje? Sio uvivu, hiyo ni kuchukulia poa, uongo. Yeah.
One Incredible kama namuona.
Sasa wewe utakuwa na mambo mengine na wana. Lakini mimi nimeongea in general kwamba kuna watu inatokeaga hivyo. Yeah.
Ni bora kuitana kwenye chupa na vijiti kuliko kuitana studio kwenye vocal.
Yeah, kabisa. Yani ukimuita mtu kwenye vocal anaona kama unaenda kumsumbua, lakini ukimuita kwenye vitu vingine anaona wewe unampenda, ni unamjali. Ila mwana ananielewa sana. Anavuta uba chap chap.
Nadhani yani sasa hii inatokana na nini? Lakini pia walokubaliana kwenda safari moja, nadhani hakuna uvivu wala delay ambayo inatakiwa iwepo hapo. Ni kwa maana kwamba mmefosiana au inakuwaje?
Nadhani hii inatokana na commitment kutokuwepo. Unajua tungekuwa tuna commitment, yani tumejicommit kwa maandishi na vitu kama hivyo, hapo kingekuwa kinafuata ni adhabu, ingekuwa kinafuata mtu unapewa suspension, ingekuwa inafuata mtu unakuwa excommunicated kabisa, hautakiwi kwenye group kwa sababu umekosea hivi na hivi kulingana na maandishi. Lakini sasa hivi wewe umwambie mtu wewe hatukutaki tena kwa sababu wewe mvivu, sitakuminya koo hilo. Wapi tumekubaliana mimi unaweza kanitoa kwenye group letu. Wewe usiniletee hayo mambo ujue. Ili tumelianzisha wenyewe, usituletee kujuana. Kwa hiyo mambo yataenda kishikaji hivyo, lakini natamani sana tukae tuwe committed, tufanye vitu kwa maandishi, tufanye vitu kwa ustaarabu na utaratibu mzuri kabisa. Hapo tutaheshimiana, hamna mtu atavunja sheria.
Maana yendo yuko na sisi, uliyempoteza mama weso yatima, yuko raisi shujaa moyoni, yuko thabiti, uso rafiki, hii na maana Tanzania amani, yuko na sisi.
Lakini let's be realistic, nani P Mawenge. Why Nahamia Weusi? Kwa sababu imetafsiriwa tofauti huko kitaani, yani kama shobo, especially kwa rivals.
Kuweka kichwa cha habari Nahamia Weusi ni pia kuwapima hawa wa mashabiki. Nikisema nahamia weusi wana respond vipi? Watu wamerespondi vibaya sana. Wengi wamerespondi vibaya. Wamerespondi kama kuhamia weusi ni usaliti, kuhamia weusi ni shobo, kuhamia weusi ni kusanda, kuhamia weusi sijui ni vitu gani. Wameongea vitu vingi sana, nimefuatilia sehemu nyingi tofauti. Lakini wameshindwa kabisa kutafakari na kujua kuwa weusi ni rappers na sisi ni rappers. Sisi ndio wasanii. Tunakutana maeneo mengi, tunafanya shughuli nyingi sana ambazo nyinyi mashabiki hamzioni, mnasubiri TV iwaoneshe ama redio iwasikilizishe. Kwa hiyo kama kuna shabiki kweli anapenda mimi na Joh Makini tusikae karibu hivi kwa sababu sisi ni wapinzani, tuchukiane, tusipeane mikono, tusipeane hai, tusifanye kazi kwa kushirikiana, basi huyo sio shabiki wa hip hop. Hip hop msingi wake mkubwa ni love, peace and community. Ushaelewa? Yani maana yake ni upendo, amani na mshikamano ama ushirikiano.
Sasa wewe kama unataka mimi nivunje mshikamano, nivunje amani na upendo, sio shabiki wa hip hop, wewe ni shabiki wa mambo mengine tofauti. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa shabiki yangu. Shabiki yangu ni yule anayependa kazi zangu, anapenda mimi nishindane na wenzangu, lakini tuendelee kupendana nao. Yes.
Na mimi niliona Jinako alipost cover yako na nikasema yes, P the MC amehamia weusi sasa. Unadhani hii imetosha wewe kufanya wimbo wako umekuwa mkubwa zaidi?
Wimbo wangu umekuwa mkubwa sana kwa sababu watu hawakutegemea ambacho nimekiongea. Na mimi nilitaka nione hilo. Kwa kutotegemea kwao ndio iliniprove kuwa kweli watu hawakutaka mimi na hawa jamaa tuwe karibu, au sisi na hawa jamaa tuwe karibu. Kwa hiyo napenda kuwaambia watu ambao hawakutegemea wategemee. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinaweza kutokea. So Jinako kuposti ni kwa sababu ali appreciate ambacho nimekifanya, ni kitu positive. Kwa mtu yote mwenye mawazo positive anaamini ni kitu positive. Nikiwa pili pia nimemsikia ameongea positive. Kwa hiyo mtu pia atakaye tafsiri negative kutoka kwa weusi wala sitomlaumu, kwa sababu mimi sikutaka pia kuongea hivi ili wao wa respond negative au wa respond positive peke yake. Au sikutaka kuongea hivi kama ambavyo watu wanatafsiri shobo labda nataka nijikombe kwa weusi. Hapana, nimefanya hivyo kwa sababu moyo wangu umenisukuma kufanya hivyo. Kwa hiyo wao wakitafsiri positive nitashukuru, wakitafsiri negative it's okay.
Lakini kwa taarifa tulizonazo, Nikki Mbishi ni miongoni mwa watu ambao hawajapendezwa na kazi yako hiyo Nahamia Weusi, na imetafsiriwa kama umeisaliti kundi, yani unajaribu kutengeneza mazingira ya kundi la Kikosi Kazi kuonekana kama wameshindwa battle, yani hawana issue tena. Sasa what do you have to say?
Namwambia Nikki Mbishi kwa anaelewa vizuri sana kuhusiana na hip hop, anaelewa vizuri sana kuhusiana na utu pia. Kwa hiyo ajue kuwa hip hop ipo kama hip hop, utu upo kama utu, mziki upo kama mziki, ujamaa upo kama ujamaa. Kwa hiyo hivi vitu wala sio vitu vya kuvitenganisha.
Akiona kama unajikomba,
Akiona kama najikomba, maana yake atakuwa ameni misinterpret, amenitafsiri tofauti. Kwa hiyo mimi nitamwambia tu asikilize muziki vizuri na asikilize hizi interview ambazo nazifanya, atakuwa amenielewa vizuri. Nikki ana akili kubwa sana. Yes, kwa hiyo naamini ameitafsiri poa kabisa. Yaani yuko very positive kwenye kutafsiri mambo, kuchanganua vitu.
wewe unadhani kwa namna ambavyo Nikki ilivyo angeweza kuja na title kama hiyo ya kuhamia weusi?
Angeweza kuja nayo, lakini pengine asingekuja nayo kwa malengo kama yangu. Pengine angekuja nayo kwa kuwa enjoy, angekuja nayo kwa kuwa offend, kwa kuwa challenge. Si ushaelewa? Angekuja nayo pengine kwa namna tofauti kwamba mimi natoa hii, nataka ni wa challenge hawa jamaa nione wata react vipi. Angekuja na title kama hiyo. Lakini mimi nimekuja na title kama hiyo kwa maana ya kuwa nikihamia weusi kwani kuna dhambi? Si ushaelewa? Ndio ilikuwa point yangu kuu. Nahamia weusi ndio. Yaani mtu akisema, "Oh, nahamiaje weusi?" Kwani kuhamia weusi natakiwa ni, yaani mimi kwenye maisha yangu sitakiwi kabisa kuhamia weusi.
Si kwa sababu upo Kikosi Kazi na mmeshaanza kuleta hizo mimbo.
Haijalishi watu wanatoka Yanga wanahamia Simba na games zinaendelea. Watu wanatoka Manchester United wanahamia Barcelona na games zinaendelea. Hamna hata mtu mmoja aliwahi kupigwa mawe kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi kwa nini nipigwe mawe?
Unaipenda sana weusi.
Hapana, ila naiheshimu. Naipenda, lakini pia naipenda kwa sababu unajua before weusi kulikuwa na Nako Tunako. Kulikuwa na River Camp Soldiers. Mimi kiukweli kabisa nilikuwa shabiki wa Nako Tunako sana yani. Yani kuna wakati nawaambia wana mtaani hakuna kundi bora la hip hop Bongo kama Nako Tunako.
Nako tunako ni bodies number. They can't figure bongo flavor na iga unazuga una act waongo wanaiga.
Ilikuwa hivyo kweli. Kwa hiyo nimewashabikia, nimependa wanachokifanya. Umeona bwana, nilikuwa nampenda Lodize yule wa mimi ni mtambo yangu hawaisabati sijui, lakini Lodize sasa hivi kitanda kitanda nitamshabikia kwa sababu Lodize ni rapper mzuri nayemjua, lakini siwezi kupenda kila anachokifanya. Ila yeye nitampenda kwa sababu ni rapper mzuri. Najua yeye ni rapper mzuri, ni mkali na amefanya vingi ambavyo mimi vimeni inspire, nimevipenda kwa kuvitazama, kwa kuvikariri, kwa kuvizingatia. Kwa heshima yake nitampa sana. Hata kama sasa hivi atafanya kitu ambacho mimi sijakipenda. Kuna wengine watakipenda, mimi sitokipenda. Upinzani kati yetu unaweza kuwepo, nikasema Lodize hii ameniangusha, mimi naweza kutoa ngoma kali kuliko kitanda. Si ushaelewa?
Kutoka Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni, lakini kama ninavyosema na ninavyoendelea kusema na nitaendelea kusisitiza, ni simu ya kijanja kabisa. You don't want to miss. Ukiitazama skrini yake inajitosheleza. Ukubwa wa skrini yake kama unavyoiona ni inch 6.95, yani inch 6.95, kubwa kabisa, inakutosheleza kutazama videos, kutazama movie na vitu kama hivyo. Sasa hivi maisha Yapo kiganjani, teknolojia inakuwa. Kwa hivyo unahitaji pia simu ya kijanja ili maisha yako yaweze kwenda kiurahisi zaidi. Lakini ukiachana na hivyo, kitu kingine kizuri kabisa kuhusiana na hii simu ni storage yake ambayo memory card yake ina GB 128, lakini RAM ni GB 8. Inatosheleza kabisa wewe kudownload video, kupiga picha unavyotaka, kudownload mpaka ma movie, ma application yote unayohitaji na kutumia simu yako kiurahisi kabisa. Kwa hivyo make sure you grab yours and trust me, Infinix Note 11 and Note 11 Pro. Here you have it. Lakini habari nyingine njema, endelea kutumia mafuta ya Radiant of course popote pale ulipo, ndo mafuta ambayo yanastahili nywele zako, trust me. Haya ni mafuta ambayo yana ubora wa hali ya juu. You will never go wrong ukiwa unatumia mafuta ya Radiant, trust me. Ngozi yako kuwa kavu, sijui mba, chawa, nywele kukatika, nywele kuwa ngumu, matatizo yote hayo ya nywele, solution ni mafuta ya Radiant. Yanapatikana maduka yote, saluni zote Tanzania nzima kwa bei sawa na bure. Ila pia tumalizie na Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Wanakupatia mambo super pekee na wanakuambia kwamba sasa dunia ipo mikononi mwako na uwezo wa kuleta mabadiliko yapo ndani yako. Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili kuzidi kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.